Kwa nini Rais Samia hupendwi na watu? Kwa sababu haujali wananchi wa chini, haujali wananchi wanyonge. Ndio maana wananchi wanakuchukia, ndio maana matusi mtandaoni huku ni makubwa, kwa sababu wewe tu una kikundi fulani huko juu, umeacha kujali wananchi ambao ndio ambao leo na kesho wakikupigia kula kabisa. Sasa kwa nini watu wakupende ili hali wanalia, ili hali ndugu zao wamepotea, kaka zao, wake zao, waume zao wamepotea? Hawawezi. Gwajima umefungia kanisa lake, waumini wake mliwapiga mabomu, mliwapiga mabomu malungu wakavunjika miguu, na mwisho wa siku hata matibabu mkawanyima. Sasa unafikiri hawa watu watakuelewaje? Unafikiri hawa watu kweli watakuchagua awamu nyingine kwenye uchaguzi? No, never, never. Mwanadamu atakupenda kwa sababu ya unavyojali kipindi anapokuwa kwenye maumivu. Hapa nchi ipo na Tanzania wanapitia maumivu makubwa mno, si tu kwa utekaji, lakini hata hali ya nchi ni mbaya, hali ya uchumi ni mbaya, hali ya nchi ni mbaya, maisha ni magumu sana. Lakini kama tungetumia akili, Tanzania hii tuna rasilimali nyingi ambazo tungezitumia kumaintain nchi ikawa na hali bora ya uchumi. Lakini tunaona viongozi mko mnacheza lafu usiku na mchana, hasa wakati wa uchaguzi, yani mko hamlali usiku na mchana, yani yenyewe tu mnaangalia nani kakosoa, nani kampinga rais tumpoteze, ili tu kwenye uchaguzi basi mpitishane. Hapa mnapitishana kwa namna ya laana sana hiyo, namna ya laana sana. Ni kweli utakuwa rais, utakuwa mbunge, diwani, lakini ufahamu ni kicheo cha laana, cheo cha laana. Njooni tuzungumze, njoni tusemezane. Hii nchi ni yetu sote, nchi ni yetu sote. Hakuna mtu aliye na uhuru wa kuua mtu kwa sababu ya cheo ulicho nacho. Cheo ni dhamana tu, cheo ni dhamana tu, na wewe unapita, unapita. Hicho cheo ni cha muda, ni cha muda. Usiue watu, usiteke watu kwa sababu ya nafasi ulionayo. Hapana, kama mngefanyia kazi ushauri.